Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Saidia. Mwanajeshi, mi sijakula, waambiwa nipishe.
Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa, kama nilivyokuambia kwamba yuko zake huko Zanzibar na leo amepewa mwaliko wa kwenda ni wanatoka date na
Hii foleni sijawahi kuona, sijawahipo wallahi kuona. Hatuendi kokote.
inaitwa ni Iftar Girls Date.
Baba watu cheki kamua, hawa wamezidi, tumekuwa hatuendi hapa.
Unaona bwana, ambako wanakwenda out na
At least sasa hivi tunaenda kidogo.
mabinti wenzake kwenda kupata iftari.
Wanajeshi watu wa maana kwenye huu mji.
Unaona bwana, sasa hapa ameposti video akiwa yuko njiani, lakini anadai kwamba amechelewa kweli kweli.
Kama nimwambia ni atangulie mbele,
Sasa bwana, katika foreni kuna mwanajeshi bwana akawa ametokea.
tuongoze. Huyo huyo huyo, kaa hapa mbele ya gari yangu.
Kuna mwanajeshi bwana akawa ametokea, na yule mwanajeshi bwana akawa ni kama anachomekea chomekea fulani hivi.
Saidia.
Kwa hivyo Zuchu bwana akashukuru kweli kweli kwamba huyu mwanajeshi bwana wacha mgande nyuma kweli kweli, hakikisha kwamba anamfikisha, anamtoa kwenye hii foleni ambayo yupo.
Mwanajeshi, mi sijakula, waambiwa nipishe. Hii foleni sijawahi kuona, sijawahipo wallahi kuona.
Na muda hapo ulikuwa ni saa 1 na dakika 48. Kwa hivyo inavyoonekana ni kwamba date ilikuwa inaanza saa 2 kamili au saa 1 sijui kamili.
Hatuendi kokote. Baba watu cheki kamua, hawa wamezidi, tumekuwa hatuendi hapa.
So saa 1 na dakika 48 Zuchu bado yuko njiani.
At least sasa hivi tunaenda kidogo.
Sasa hapa ametokea mwanajeshi Zuchu akafurahi kweli kweli kwamba wacha chomekee chomekee naye kidogo aone kama atatoboa.
Wanajeshi watu wa maana kwenye huu mji.
Tuangalie jamani video.
Saidia. Mwanajeshi, mi sijakula, waambiwa nipishe. Hii foleni sijawahi kuona, sijawahipo wallahi kuona. Hatuendi kokote. Baba watu cheki kamua, hawa wamezidi, tumekuwa hatuendi hapa. At least sasa hivi tunaenda kidogo. Wanajeshi watu wa maana kwenye huu mji.
Makomando.
Kama nimwambia ni atangulie mbele, tuongoze. Huyo huyo huyo, kaa hapa mbele ya gari yangu.